Nuru Okanga amemwambia Rais William Ruto kuwa asitufanye tuonekane wanyonge baada ya tamko ambalo lilitolewa na Rais Museveni kuhusiana kuchukua bahari ya India. Kulingana na Nuru Okanga, alikuwa na haya maneno ambaye amemwambia William Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Rais Ruto, unafanya Kenya tuonekane wanyonge. Hii kijana jeuri ya Museveni wanatutishia wakiwa na babake na wewe umenyamaza. Kama Museveni anataka Katambe, wacha Katambe, tuonyeshe kitu Jomo Kenyatta alionyesha Idi Amini, asema Nuru Okanga. Lakini kutokana na hayo maneno ya Nuru Okanga, kumetokea na washikadau na Wakenya ambao pia wametoa maoni yao. Kuna yule mmoja ambaye anafahamika kama Makul Moses, na yeye amemwambia Nuru Okanga ya kwamba sisi kama Wakristo hatupendi vita. Vita yetu si ya damu na nyama, bali ni vita ya kiroho, shetani ashindwe. Kujifunza kunyamaza ni jambo la maana kwa taifa. Prezo wetu Ruto amepita mtihani kabisa. Ukibishana na mwenda wazimu utafanana na yeye. That is great. Hayo ni maoni ya Wakenya ambao wamesema ya kwamba Rais wa Kenya Samoei William Ruto amefanya jambo nzuri kunyamaza baada ya kauli zile ambazo zilitolewa na Museveni kwamba wanataka kuchukua bahari ya India. Langu jina ni Maskini Msomi.